Je, wamjua Pastor Epafra Abel Kabelege?
Mimi sasa Mungu atakuacha. Amesema hatakuacha wala hatakupungukia. Atakuwa na wewe hata ukamilifu wa dahari. Kwa maana anasema shetani hutaniuzia uoga. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wana hofu ya maisha. Maisha ni kuwa ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo maisha unayo. Fedha unayo, ndoa unayo, watoto unao. Usiogope. Sema kwa mara ya nne, shetani hutaniuzia uoga mwaka huu. Mstari wa pili anasema watenda mabaya waliponikaribia walile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walifanya nini? Walijikwaa wakaanguka. Sasa do you understand that scripture? Anasema watenda mabaya. Kuna watenda mabaya wangapi ambao wanasimama kinyume na wewe? Anasema si watakaponikaribia, lengo lao waje kula biashara yangu, waje kula ndoa yangu, waje kula uzao wangu. Watesi wangu na adui zangu watajikwaa na kuanguka. Neno kuanguka, jana sijui nilikuwa kule nikazungumza, is not kuanguka. Maana yake hawa watesi wangu na adui zangu watakuja kuniinamia, watakuja kunisujudia. That is what the scripture said. Sio kuanguka. Kibibilia kuanguka, tafsiri ya kwanza ya Kibiblia kuanguka, chana kuanguka na nini? Kuanguka ni kusujudu. Biblia inasema nao wale malaika mbinguni wakaanguka mbele zake wakazifuata taji zao. Sasa ninayo habari ya kuwa hawa watesi wako na adui zako watakuja kukuinamia. Na hisi nimeongea na watu wawili, jiwe kwako wewe uliyesema amina kubwa. Wengine adui zao wakasujudu kwa adui zao. Nimesema leo nimekuja kukuuzia ujasiri. Sasa kama nimekuja kukuuzia ujasiri, jiunganishe, sema amina nzuri. Bwana Yesu asaidie sana. Hivi kwa nini ujue I feel in the atmosphere kuna watu wana hofu nyingi sana. Yaani nasikia rohoni watu wana mashaka ya hiki ya kile, lakini nakwambia ukinisikiliza leo, hayo mashaka unayazika na utaondoka kama ni jitu fulani kutoka kwenye haya malango. Do you understand? Uwe na ujasiri. Ndio naogopa, nina ndoto kubwa lakini sina mlango. Mlango utapatikana, maana Bwana amesema Bwana atafanya mlango wa nini? Wa kutokea. Bwana atafanya mlango. There is a breakthrough upon your way. Kuna mpenyo huko mbele yako, Mungu atakukutanisha na kile unachokihitaji sawa sawa na wingi wa utajiri wake. Sema amina nzuri. Anasema sasa tatu, jinsi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapojitokea, hata hapo nitatumaini. Sasa Biblia inasema jeshi, ujue sisi hatupigani na personality, sisi tunapigana na army, the spiritual realm. Kwa nini? Kwa sababu wewe hapo sio kiumbe cha kimwili. Wewe hapo ni kiumbe cha kiroho ambao una roho nyingi zilikuzunguka zinakuhudumia. Biblia inasema je, malaika si roho watumikao wakituhudumia sisi tuliourithi wokovu? Sasa malaika ni majeshi ya Bwana. Na Biblia inasema jeshi lijapojipanga kupigana na wewe, usiangalie jeshi, angalia walio upande wako. Sijui kama naeleweka hapa, nasema leo ninakuuzia ujasiri. Sema napokea. Unasema pastor, what do you mean? Mnakumbuka habari za yule nabii Elisha na mnakumbuka habari ya yule Gehazi. Akasema ya kwamba ninaona umezungukwa. Umezungukwa kwa kweli, naona maadui wamekuzunguka, jeshi la Washami limekuzunguka. Lakini Elisha akasema ngoja nikuombee kwa Mungu, macho yako yafunguke alafu uone. Macho yake yalipofunguka, Biblia inasema akaona majeshi ya malaika na farasi ya moto yamemzunguka Elisha. Mara ya kwanza alikuwa hajaona. Ninapokuhubiria hivi, kuna mtu macho yako yatafunguka. Utaanza kuona waliokuzunguka ni wengi sana. Utaanza kuona wanaokupigania ni wengi sana kuliko majeshi ya adui. Ndio hapa anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hauta. Ninakwambia kuanzia tarehe ya leo, Jeshi la adui katika jina la Yesu. Ninasema na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, kama ni wewe sema ni mimi. Jeshi lijapo jipanga, limeandaa vikosi vya mashambulizi, limeandaa mabomu ya missiles, mabomu ya mbali. Hata hivyo sitaogopa. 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 Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Kwa hiyo usiogope vita. Kuna mtu vita ikitokea anapoteza matumaini. Nataka nikwambie, kila vita ni size yako. Mungu aliruhusu kwa sababu you have that capacity. Kwa sababu hakuna jaribu wala changamoto inayokuzidi kimo. Sema ndio. Mguse jirani yako, mwambie hutauziwa uoga mwaka huu na shetani. Watu they fear everything. They fear, wanaogopa majirani, wanaogopa ule mchawi wa pale, wanaogopa biashara nitafilisika, wanaogopa mimi sitaolewa, wanaogopa mimi sita. Unaogopa nini? Hofu sio fungu lako. Hofu sio fungu la Wakristo. Watu waliokoka wanaga hofu. Sisi ndo tunawauzia watu ujasiri, maana tunao mwingi sana kiasi kwamba kipimo cha kujaa, kusukasuka na kumwagika, watu wakija wanazoa ule ujasiri tulionao. Ujue kuona mtu akikukaribia anasema ninajisikia nina amani nikikaa na wewe, kwa sababu you have something extra, una kitu kilichozidia kawaida. Kwa hiyo unaweza kuambukiza wengine amani, kuambukiza wengine furaha, kuambukiza wengine ujasiri. Na kuambia mimi ninao ujasiri ulionizidia na kuambukiza. Siwezi nikakupa kitu nisicho nacho, ninao. Na shetani ananijua vizuri kwa nina ujasiri. He know me very better. He know me. He know me. Au wewe hujui? Wewe unajua pasta ana ujasiri. Mimi si eti. Mimi kwangu ujasiri ninao. Siogopi tukio, siogopi taarifa. Mimi ni chuma cha Njombe. Sio chuma cha Njombe. I'm stronger. Kwa sababu naeleza mambo yote katika nitiaye nguvu. Mimi naliamini andiko kama lilivyo na nimelinywa. Silizungumzi kwa sababu na matatizo, ninalizungumza kwa sababu ni maisha yangu. Sema ndio. Sasa kama alivyo baba, zina watoto wao hivyo hivyo. Kwa hiyo nikimwona mshirika wangu analia, oh my God, na kutazama kwa na kuhurumia sana kwa sababu huyu mtu anielewaje. Tangu Yesu Yohana Mbatizaji hata Yesu mchungaji Kabelege, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Fear not. Unaogopa nini? Sema shetani hautaniuzia uoga wako mwaka huu. Nitaendelea na hiyo mistari. Nitaendelea kidogo. Lakini ngoja nikwambie. Sisi Mungu alituumba kutiisha. Hiyo ni sifa yetu wa Kristo au watu wa Mungu, watoto wa Mungu kutiisha. Sababu kama Mungu ana utiisho na sisi Mungu tukikaa ndani yake tunaweza kutiisha vile vile the same. Sasa hivi unakutana na vibinti vimejikatia tamaa. Binti mwenye uko chuo ndio huko mwaka wa kwanza unajihisi kama sitaolewa. Mbona hadi sasa hivi sijapata? Mwaka wa kwanza una stress. Haujui Mungu amesema ili wawili kuliko mmoja. Haujui kwamba Mungu amesema atakupatia kufanana naye. Haujui kwamba Mungu amesema utaacha wazazi wako na utaambatana na mmeo. Mbona bado uelewi? Hapo Yesu ni Bwana. Wewe Yesu sio Bwana. Yesu wewe kwako ni koti ambao unalitumia ukiwa na mahitaji. Lakini mimi nataka nisio koti, iwe ni maisha. Fear not. Siogope chochote. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inatuambia pale Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, anasema ili wakamiliki, wakatawale, wakatiishe. Utiisho unatokana na mtu asiye na uoga, kwa sababu hauwezi ukasema nina utiisho nje kama ndani una hofu. Mtu yoyote mwenye utiisho nje, ndani yake ni jasiri. Uoga ni kitu kibaya sana. Rahabu akawaambia wale wapelelezi waliokuja kupeleleza nchi, akasema tumesikia habari zenu, jinsi Mungu alivyowapigania, jinsi mlivyovuka bahari ya Shamu hadi bahari ikakauka mkapata njia. Tuliposikia mioyo yetu iliyeyuka.
Kuna watu vitaarifa vikija moyo wako unayeyuka. Ukipata hii moyo unayeyuka, moyo wako ni mwepesi sana. Lakini nataka wewe watu wayeyuke kwa sababu yako. Nasema maisha usiyayeyuke kwa sababu yako. Changamoto ziyeyuke kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kipindi uutishe uoga hadi uoga wenyewe ukimbie. Sema ndio. Why do you fear? Naogopa nini? Unaogopa nini? Mwambie jirani yako kwa moyo, mwambie jirani nakuhurumia. Woga, woga, woga. Woga kila eneo. Oh, pastor, pale ninapokaa kuna mchawi. Oh, pastor, nifanyie hivi. Oh, pastor. Biblia inatuambia hatukupewa roho ya nini? Ya woga, katika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Wala roho ya hofu, hatukupewa roho ya woga, bali roho ya nini? Roho ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Sisi tulipewa ujasiri, hatujapewa uoga. Katika kitabu cha Mithali 28:1 inasema wenye haki nini? Ni majasiri kama nini? Simba. Lakini waovu hukimbia hata wasipokimbizwa na mtu. Lakini mwenye haki aliyetakaswa, aliyesamehewa dhambi, aliyojitakasa mikono yake na moyo wake ni mweupe, ni jasiri kama simba. Ukiona una hofu, maana yake una uovu. Mbona wanatazama kwa bahati mbaya? Ndio maana yake, ndio formula 22 juu ya 7. Maana Biblia inazungumza katika Isaya, hakuna woga kwa hakuna amani kwa mwovu. Hakuna amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Pendo lililo kamili, wokovu ulio kamili unatupa nje hofu. Sio nasema Mungu niondolee roho ya hofu, haiwezi kukaa kwa sababu una wokovu kamili. Hofu yenyewe inasema hapa sio mahali petu, tuondoke. Tumekosea address, anwani. Sema ndio. Na mwaka huu somo letu nani yetu ya mwaka Isaya 54:14, Biblia inazungumza wazi. Tutathibitika katika haki na tutakuwa mbali na nini? Na kuonewa. Na wala hofu haitakukaribia. Hofu haitakukaribia. Yesu atusaidie sana. Sasa turudi kule Zaburi 27 mstari wa 4. Inasema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana. Sio na neno Mungu nisaidie hofu iondoke, Mungu nisaidie watesi wangu wakimbie. Hayo sio maombi ya mtu aliyeokoka. Sisi tunataka neno moja kwa Bwana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Unawezaje kukaa nyumbani mwa Bwana na kutafakari uzuri wa Bwana kama unatafakari adui? Adui anatokea kushoto. Hapa naenda kulala, sio adui atakuja kwenye mlango, kwenye kona. Kwa hiyo nasema mwaga damu kwenye kona. Na mwaga damu ya Yesu kwenye mlango. Na mwaga damu ya Yesu kwenye yudo mwesiara. Unamwaga damu ya Yesu kila eneo. Ni matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Ni matumizi mabaya. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utafakari uzuri wa Bwana, ni utafakari. Kwa hiyo anachokifanya yeye Daudi akiwepo hekaluni mwa Bwana, anasema ni kutafakari hekaluni mwake, kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Anatafakari ni wema wa Mungu, anatafakari ni baraka ambazo Mungu anaenda kumbariki, anatafakari ni mwisho mwema unaokuja mbele yake, anatafakari ni uzuri wa Mungu uliomzingira. Anatafakari mume mwema, mke mwema ambaye Mungu atampatia. You should have a positive mindset unto that. Sasa wewe unakaa kitandani unatafakari ile biashara itakapokwama, ile rejesho itakaposhindwa kurejesha, ile pango la nyumba itakaposhindwa kulipia. That is what you think about. Na ndio maana huna raha. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Huna raha wewe kwa sababu unachotafakari. In your quiet moment, what do you think about? Watu wengi sana tunauziwa uoga, sio tukiwa na Mungu, tunauziwa uoga tukiwa peke yetu. Shetani, ujue wewe unaweza Kuongea zaidi, maneno mengi unaongea ukiwa peke yako kuliko ukiwa na watu. Yaani unaogopa kitu hata kijaja. You have fear of unknown. Unaogopa kisichojulikana. Kuna watu wanaogopa kitu kisichojulikana. You fear of unknown. Mwambie jirani yako kwa mara ya 8, shetani hatakuuzia uoga mwaka huu. Na kwa nini pia nahubiri hili somo leo? Kwa sababu kuna watu kesho mnaanza hivi. Kuna watu wana examination fever. Wana magonjwa ya mtihani. Mtihani ukianza anaumwa, anaanza kuumwa kuharisha, anaanza kupata homa, anatetemeka. Hofu tu. Amesoma vizuri, akiingia kwenye mtihani vitu vyote vinaondoka. Sio shetani kaviondoa, hofu. Leo Bwana amenituma nije kukuuzia ujasiri. Maana ni bidhaa inayopatikana bila fedha wala bila dhahabu, lakini inapatikana kwa imani. Pokea. Nasema nunua kwa imani. Sema shangwe. Zabihu maana yake kitu kisicho cha kawaida, ni kelele isiyo ya kawaida, ni makofi yasiyo ya kawaida, ni vigelegele visivyo vya kawaida. Sema ye! Aha, bado watu wengine hawajaelewa. Biblia inasema nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwa Bwana, nitatoa dhabihu za shangwe kanisani, nitatoa dhabihu za shangwe kwenye ibada, nitaimba naam, nitalihimidi jina la Bwana. Nataka nisikie dhabihu za shangwe mahali hapa. Nasema nataka nisikie dhabihu za shangwe. Kama shetani hajakuhusia. Hey. Am I talking to somebody? Simama, simama, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Anasema kwa sababu kinywa changu kitainuka juu ya adui zangu, nami nitatoa dhabihu za shangwe. Dhabihu maana yake ni kafara. Maana yake kama sijawahi kurukaruka, nitarukaruka kuliko siku zote, maana hii ni kafara. Kama sijawahi kupiga vigelegele, nitapiga vigelegele, maana hii ni kafara. Kama sijawahi kushangilia, nitashangilia, maana hii ni kafara. Sijui kama